Mazingira, mtu wa TFS yupo?
Hayupo, sijamuona.
Alipaswa kuwepo hapa kwa sababu uharibifu wa mazingira katika wilaya hii ni wa hali ya juu sana. Watu wanachoma mikaa, wanakata miti, hawapandi miti. Tunaomba hilo, tunaomba hilo.
Napokea maelekezo.
Kaa na watu hao. Tunajua ukiwaambia wengine sasa mimi mwana CCM, mwana CCM hana kibali cha kuharibu mazingira. Anatakiwa awe mstari wa mbele kutunza mazingira. Kwa hiyo tunakuagiza Mheshimiwa DC, zingatia hilo. Ndugu zangu, mwisho niseme tumekagua miradi ambayo mmetupangia. Wakati mwingine serikali mnaweza kukawa wajanja, mkatupikisha kwenye miradi ambayo ni mizuri tu na sisi tukaridhika, na kweli tumeridhika, ni mizuri. Lakini je, ile ambayo tujapitia sisi tutatumia uwezo wetu kupitia ile miradi. Maana chama tutakagua miradi yote ya maji, ya barabara, ya miti, kupanda miti, tutaipitia. Tukiona haifai, sitamwambia bwana hapa mtupiga ni changa la macho. Tutalisema hilo. Kwa kweli mimi nadhani wote tunafahamiana, ni mwenyekiti, mimi sio mwenyekiti mwanasiasa, ni mwenyekiti mtendaji. Kwa hiyo naomba hata miradi ambayo tukupitia, nendeni mkaipitie. Ile ambayo mnaona kwamba kuna uwezekano wa kuombea fedha, kamisa yupo hapa na mbunge yupo, mwambieni kwamba kuna miradi hii na hii na hii. Kuyasema hayo, nadhani nimeshapiga summary. Kwa ujumla wilaya ya Momba mmefanya vizuri vizuri sana, hongereni sana. Na kauli ya mwisho, miradi tuliyopitia tumeipokea, asanteni sana.